الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، baada ya kumhimidi Allah azza wa jal na kumwombea ziada ya sala na salam nabiyu hadhihi al-umma Muhammad ibn Abdullah, pamoja na ali zake na masahaba zake na wote watakaowafuata kwa wema mpaka siku ya Kiyama. Ayuha almuslimuna ibadallah, tukiwa tuko mwishoni mwa mwezi wa Dhulhijja, anwani ya khutba yetu ya leo inasema dam'atul hujjaj, chozi la mahujaji, wale ambao wamebahatika kwa taufiki Allah azza wa jal kutekeleza nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu katika mwaka huu wa Kiislamu 1445 sawa na 2024. Wanayo machozi yanayowatoka kwenye macho yao, na machozi haya ni machozi ya furaha, lakini vile vile ni machozi ya huzuni ndani mwe. Naam, furaha ndiyo sehemu kubwa ya machozi yao. Na kwa nini wasifurahi ile hali Allah azza wa jalla amewapa taufiki ya kutekeleza moja kati ya nguzo tano za Uislamu? Na kwa hakika furaha iliyo ya kweli ni furaha anayofurahi Muislamu kwa kupata taufiki ya Allah azza wa jalla kutekeleza taa na ibada. Ndiyo maana wema waliotangulia, miongoni mwa vitu vilivyokuwa vinawafurahisha ni kupata fursa ya kutekeleza taa min taati llah, ni kupata fursa ya kujikurubisha kwa Allah azza wa jal, ni kupata fursa ya kujumuika na watu wa kheri na kutajwa pamoja na watu wa kheri. Ha huwa Ubay ibn Ka'b, huyu hapa Ubay ibn Ka'b radiyallahu ta'ala anhu, mwanafunzi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yatihi ar-rasulu alayhi salatu wassalam fayaqulu lah ya Ubay inna Allaha amarani an aqra alayk lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitab. Faqala Ubay radiyallahu ta'ala anhu wasammani? Qala na'am, fabaka min shiddati alfarah radiyallahu anhu. Mtume alayhi salatu wassalam anakwenda kwa Ubay ibn Ka'b, anamwambia ya Ubay, Allah azza wa jalla ameniamrisha nije nikusomee sura hii, lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitab, nimeelekezwa na Allah nije nikusomee. Ubay ibn Ka'ab akamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, wasamani, Allah amenitaja kwa jina wakati anakuelekeza kwangu kwamba kamsomee Ubay ibn Ka'ab kwa jina kabisa. Bwana Mtume akamwambia naam. Ubay ibn Ka'ab akalia kwa furaha kubwa aliyokuwa nayo kwamba ametajwa kwa jina na Allah azza wa jalla. Hujjaju Baitullahi alharam wanatajwa kwa sifa zao na Allah azza wa jalla, kama tutakavyokuja kuona mbele ya khutba hii. Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu naye pia aliwahi kulia kwa furaha. Furaha ya kitu gani? Alikuwa anamlingania mama yake, na mama yake mwanzoni alikuwa mgumu kuukubali Uislamu, mpaka siku moja mama yake Abu Huraira yakamtoka maneno mabaya kumsema vibaya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, jambo ambalo lilimchukiza Abu Huraira. Akaenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, mama yangu namlingania kwenye haki hanikubali, mpaka leo amezungumza maneno machafu kuhusiana na wewe Rasulullah. Fad'u Allah an yahdiya umma Abi Huraira, na kuomba ewe mtume wa Allah, niombee kwa Allah azza wa jal, Allah amuongoze mama yake Abu Huraira au kubali Uislamu. Mtume alayhi salatu wassalam akainua mikono yake miwili akasema, Allahumma hdi umma Abi Huraira, ewe Allah muongoze na umuingize katika Uislamu mama yake Abu Huraira. Abu Huraira akarudi nyumbani mpaka kwenye chumba cha mama yake, akakuta mlango umefungwa. Lakini mama yake aliposikia sauti za miguu yake, sauti za tembea ya Abu Huraira, akamwambia Abu Huraira, nisubiri nje ya mlango. Wakati huo kumbe mama anaoga, anatawadha, akavaa stara yake iliyokamilika. Alipofungua tu mlango akamwambia, ya Aba Huraira, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Abu Huraira akarudi kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akamwambia, ya Rasulullah, abshir faqad istajaba Allahu da'wataka wa hada Allahu umma Abi Huraira, ewe Mtume wa Allah, nimekuja na habari njema. Ile hali analia na machozi yanamtoka. Abshir faqad istajaba Allahu da'watak, bishara nimekuletea, Allah azza wa jalla ameikubali dua yako na Allah azza wa jalla amemuongoa mama yake Abu Huraira. Wa in ta'jab fa'ajabun bibukai Abi Bakrin, na kama kuna vilio vya furaha vya kustaajabisha na kushangaza ni kilio cha Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, aliyewahi kutokwa na machozi ya furaha pale alipojiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati wa mchana, muda ambao haikuwa kawaida ya Mtume alayhi salatu wassalam kumtembelea Abu Bakrin wakati huo. Kumbe alikuja na taarifa muhimu. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia Abu Bakrin, ya Aba Bakrin, qad udhina li bilhijra, ewe Abu Bakar, tayari Allah azza wa jalla amenipa ruksa ya kufanya hijra, kuhama kutoka Makka kwenda Madina. Abu Bakar Siddiq akamwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, as-suhbata ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Allah, naomba nisuhubiane na wewe kwenye safari hii. Mtume akasema naam. Fabaka radiyallahu ta'ala anhu min shiddati al-farah, akalia Abu Bakar kwa furaha, anafurahia kusuhubiana na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye safari hii ya hijra. Anasema Bi Aisha radiyallahu ta'ala anha, ma sha'artu anna ahadan yabki min alfarah hatta ra'aytu Aba Bakr yabki yawma idhin, sijawahi kuhisi wala kudhania kwamba mtu anaweza kulia na kutokwa machozi kwa furaha mpaka siku niliyomuona Abu Bakar Siddiq analia kwa machozi ya furaha kwa kuwa atasuhubiana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye safari hii ya kihistoria. Tunaamini hujaju Baitillahi alharam wanatokwa na machozi ya furaha, na kuna mengi mno ya kuwafurahisha. Miongoni mwa yale yaliyowafurahisha Ni kupata bahati ya kufika katika miji ile kwa ajili ya kutekeleza ibada hii adhim, nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Na wallahi ulikuwa ukitazama nyuso za wageni hawa wa Allah azza wa jalla, unaiona furaha katika nyuso zao, unaiona bashasha ya furaha katika maisha yao. Kwa macho yangu mawili nimemshuhudia mmoja katika mahujaji wakati ndege inatua katika uwanja wa Jidda, mwanamama mtu mzima, ndege wakati inakanyaga juu ya ardhi, yule mama alitokwa na machozi, ameshindwa kustahamili tena kwa kilio kikubwa, mpaka mwenzake akawa anambembeleza. Kulikoni? Mnahisi huyu analia kwa sababu ya msiba? La, innahu bukaul farah, ni kilio cha furaha kwamba na mimi leo nimetua katika miji hii kwa ajili ya kutekeleza ibadatul hajj. Na kwa nini wasifurahi baada ya kufika katika miji mitukufu, ardhi inayopendwa na Allah azza wa jalla kushinda ardhi yote ya dunia? Kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema, wallahi, anauapia mji wa Makka, anasema alayhi salatu wassalam, wallahi innaki la khairu ardi llahi ila Allah wa ahabbu ardi llahi ila Allah. Wallahi, wewe Makka, la khairu ardi llahi ila Allah, ni katika ardhi bora kwa Allah azza wa jalla, wa ahabbu ardi llahi ila Allah, lakini wewe ni ardhi unayependwa zaidi kwa Allah azza wa jalla kuliko ardhi nyingine yoyote, kuliko mji mwingine wowote. Ni bakhti kukanyaga juu ya ardhi hii. Kwa nini usifurahi mpaka ukatokwa na machozi? Ni machozi ya furaha kukanyaga katika mji aliyozaliwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni furaha iliyoje kukanyaga katika ardhi aliyotumilizwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni furaha iliyoje kukanyaga kwenye ardhi ambayo mshumaa wa Uislamu ulianza kuangaza kutoka kwenye ardhi hiyo. Wakadhalika auhaina ilaik وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها. Allah عز وجل anamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumekuteremshia Qur'an, tumekufanya kuwa ni mtume, litundhira umma alqura, ili uwaonye wakazi wa mji wa Madina. Ndipo ulipoanzia Uislamu, wakazi wa mji wa Makka, waman haulaha, na uwaonye wakazi wa miji ya pembeni, bimaana dunia nzima. Kwa nini mahujaji wasitokwe na machozi ya furaha baada ya kufika katika mji wa Makka, mji ambao heshima yake imetoka kwa Allah azza wa jalla? Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi alhadithi alladhi rawahu Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, inna Allah harrama Makkata falam tahilla li ahadin qabli wala li ahadin ba'di wa uhillat li sa'atan min nahar. Allah azza wa jalla ameupa heshima mji wa Makka. Allah azza wa jalla ameupa utukufu mji wa Makka. La yuhtala khalaha wala yu'dadu shajaruha wala yunaffaru sayduha wala tultaqatu luqutataha illa limu'arrifin. Ni mji ambao haifai kung'oa mti, haifai kukata mti, haifai kumtia tafrani mnyama au ndege yoyote, wala haifai kuokota kilichopotea isipokuwa kwa ajili ya kutangaza na kumtafuta mwenyewe. Ni mji uliojaa amani kiasi ya kwamba ukipoteza kitu utakipata, na ukiokota cha mtu huruhusiwi kumiliki isipokuwa uokote kwa ajili ya kumtafuta mwenyewe. Ni fursa kuingia katika mji mfano wa mji huu. Ni mji ambao katika heshima ya mji huu Allah azza wa jal ameupa nafasi adhim kiasi ya kwamba Masihu Dajjal atapita miji yote duniani, lakini hata kanyaga Makka wala hata kanyaga Madina. Kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yaqulu alayhi salatu wassalam, laysa min baladin illa sayata'uhu ad-Dajjal illa Makkah wal Madina. Hakuna mji wowote duniani isipokuwa Masihu Dajjal ataingia, isipokuwa mji wa Makka na mji wa Madina. Laisa alayhi min niqabuha naqbun illa wa alayhi almalaikatu safin yahrusunaha. Hakuna njia yoyote ya kuingilia mji wa Makka au mji wa Madina isipokuwa malaika wamesimama safu wanaulinda mji huo, Masihi Dajjal asiingie katika mji huo.
Ni mji mtukufu. Hujjaju Baitillahi alharam wamepata fursa ya kuingia katika mji huo na kuishi siku kadhaa katika mji huo. Ni mji ambao swala moja unayoiswali fil masjidil haram wa fil ardhil haram ni bora kuliko swala 100,000 unazoziswali kwenye misikiti mingine, kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, innaha la fursa. Dam'atul hujjaj, machozi ya mahujaji, machozi ya mahujaji ya furaha kwa kuidiriki siku ya Arafa na kusimama kwenye viwanja vya Arafa. Siku ya Arafa ni siku adhim, ni siku ya watu kusamehewa madhambi, ni siku ya watu kuachwa huru na moto, ni siku ambayo Allah azza wa jalla anajifakhiri mbele ya malaika wake kupitia waja wake waliosimama katika viwanja vya Arafa. Kwa nini usiwe na furaha kuwa miongoni mwa wale ambao Allah azza wa jalla anajifakhiri kupitia wao? Kwa nini usiwe na furaha unaposimama katika viwanja vya Arafa kisha Allah azza wa jalla akajifakhiri mbele ya malaika kupitia wewe? Hakika ni furaha. Imekuja katika hadithi ya Bi Aisha radiyallahu ta'ala anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala ma min ayamin akthara min an yu'tiqa Allahu 'abdan min an-nar min yawmi Arafa. Hakuna siku ambayo Allah azza wa jalla huwaacha huru kwa wingi waja wake kutokana na moto kushinda siku ya Arafa. Wa innahu layubahi, na hakika Allah azza wa jalla anajifakhiri kwa sababu ya waja wake waliosimama katika viwanja vya Arafa mbele ya malaika wake. Anawaambia malaika, ma arada haula, mnahisi hawa waliokusanyika kwenye viwanja vya Arafa wanataka nini? Na Allah anajua wanachotaka ni maghfiratu dhunub, kusamehewa madhambi. Wanachotaka ni kuachwa huru na moto, wanachotaka ni kupata radhi za Allah azza wa jalla. Mwisho Allah azza wa jalla anawaambia malaika wake, ishhadu malaikati anni qad ghafartu lahum, kuweni mashahidi malaika wangu kwamba waja wangu hawa waliosimama katika viwanja vya Arafa wote nimewasamehe. Dam'atul hujjaj, chozi la furaha la mahujjaj kwa sababu ya kumaliza ibada ya hija, huku wanavuta hisia za maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man hajja falam yarfuth walam yafsuq rajaa ka yaumi waladathu ummuhu, yoyote atakayehiji asizungumze maneno machafu kwenye hija yake, asitende matendo machafu kwenye ibada yake, rajaa ka yaumi waladathu ummuhu, atarudi katika mji wake siku anarudi ni msafi kama vile ndio sasa amezaliwa na mama yake. Hujjaju Baitillahi alharam wanakuwa na furaha wanapomaliza ibadatul hajj, wakiyatafakar maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, al-umratu ila al-umra kafaratun lima bainahuma wal hajju al-mabrur laysa lahu jazaa'un illa al-janna. Umra mpaka umra nyingine unasamehewa madhambi yaliyopo katikati, na hija iliyotimia na kutakata haina malipo isipokuwa janna. Dam'atul hujjaj, mahujaji wanatoa machozi ya furaha pale wanapopata fursa katika mji wa Madina kwenye msikiti wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuswali kwenye sehemu ambayo ni kipande katika vipande vya peponi, innaha ar-rawdatu sharifa. Qala alayhi salatu wassalam, ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna. Aliwahi kusema alayhi salatu wassalam kueleza fadhila ya kipande hicho, ma baina baiti wa mimbari, sehemu ya kuanzia nyumbani kwangu mpaka kwenye mimbari yangu, raudhatun min riyadil janna, hiki kipande ni bustani katika mabustani ya janna. Wanasema ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala katika maana ya hadithi hii kwamba hiki kipande chenyewe kitakuwepo peponi siku watu wanaingia peponi, ni kana vile kiko hapa ardhini kwa muda. Kwa hiyo anayepata bahati ya kuswali sehemu hiyo ni kama vile ameswali ndani ya pepo. Masha Allah, ni fursa wanaipata hujjaju baitillahi alharam. Kwa nini wasitoe machozi ya furaha? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum.
Alhamdulillah hamd alhamidin washukru lillahi shukra shakirin والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير الهادي إلى صراط مستقيم نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم نلقاه ثم أما بعد. أيها المسلمون عباد الله، kwa mara ya pili nikuhusieni tena pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Azza wa Jalla. Hakika wasia huu ndio wasia wa Allah Azza wa Jalla aliyowahusia waliokuwa kabla yetu, kama alivyotuhusia sisi umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yanatosha kwenye hili maneno ya Allah Azza wa Jalla, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Ayuha almuslimuna ibadallah, kama ambavyo hujjaju baitillahi alharam kipindi kirefu walitokwa na machozi ya furaha, lakini vipo vipindi walivyotokwa na machozi ya huzuni. Miongoni mwa vipindi hivyo ni pale walipokuwa wanaiaga miji hii mitakatifu, Makkah al-Mukarrama wal Madinah al-Munawwara. Hakika ni kipindi kigumu sana, na ugumu wake unafanana na ugumu aliyoupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pale ambapo alikuwa anafanya hijra kutoka Makka kwenda Madina. Naam, Madina ni mji wa kheri, lakini fadhila za Makka haziko Madina. Kheri kubwa zilizopo Makka hazipo Madina. Naam, Madina ni mji wa kheri, lakini Mtume alitokwa na machozi alipokuwa anahama Madina, anahama Makka kwenda Madina. Kwa nini mahujaji wasitokwe na machozi wakiwa wanatoka Makka au Madina kurudi Tanzania hii ya ajabu iliyojaa machafu na maasia? Hakika ilikuwa ni kipindi cha huzuni na masikitiko. Mtume alayhi salatu wassalam kwenye safari yake ya hijra ameuacha kidogo nyuma mji wa Makka, akageuka nyuma kuutazama mji wa Makka, akauambia, ya Makka, ma atyabaki min balda, ewe Makka, hakika wewe ni mji mzuri, wa habba ilayya, na ni mji ambao nakupenda sana, walaula anna qaumaka akhrajuni ma sakantu ghairaki, na kama si watu wa Makka kunifanyia vitimbi mpaka kuondoka, nisingeishi mji tofauti na mji wa Makka. Kama vile hujjaju Baitillahi alharam wakiwa wanarudi katika miji yao, wanaiambia hii miji miwili mitukufu, wallahi tungependa kuishi zaidi na zaidi katika mji wa Makka au mji wa Madina, na lau isingilikuwa utaratibu wa kila mtu kurudi katika mji wake baada ya ibada kumalizika, wallahi tusingerudi. Ni nani atakuwa tayari kuiacha fursa hii adhimu, kuishi katika mji aliyozaliwa Mtume alayhi salatu wassalam, au kuishi katika mji aliyozikwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ardhi zilizokanyagwa na masahaba bora wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ardhi zilizoteremka wahi Qur'an, maneno ya Allah azza wa jal. Ni nani ambaye atapata fursa ya kuishi kule aikatae hiyo fursa? Wallahi, kama isingekuwa utaratibu kwamba visa imeisha, rudi katika nchi yako, hakuna ambaye ingekuwa tayari kurudi. Kilikuwa ni kipindi cha huzuni kwa hujjaju Baitillahi alharam kuiaga miji ile miwili mitakatifu. Lakini vile vile miongoni mwa machozi ya huzuni yaliyowatoka hujjaju Baitillahi alharam ni kuwasikitikia wale ambao wamepata uwezo wa kuhiji lakini hawako tayari kutekeleza ibadatul hajj, na wengi wao wanasubiri utu uzima na uzee, umri ambao wanahisi hapa hata hamu ya kufanya maasi hatuna, hata vishawishi vya kufanya maasi havipo. Inawezekana haya ni mawazo yako, lakini mahujaji wanakusikitikia kwamba kama utaamua kwa maksudi ibada yako ya hija uitekeleze uzeeni, basi utakuwa na shughuli ya ziada. Ndugu zangu katika imani, ibada ya hija ina uzito wake, pirka pirka zake si mchezo. Ukiweza kutekeleza ujanani, dhalika aula wa afdal, hiyo ni aula na ni bora zaidi. Uzeeni utakwenda kutaabika na utakwenda kuwataabisha wengine. Mahujaji wanakusikitikia wewe ambaye ni kijana umepata uwezo, lakini unasema nta Nitakwenda kuhiji miaka 10 ijayo, miaka 20 ijayo. Wachilia mbali kwamba hujui kuwa hicho kipindi utafika, lakini kikubwa zaidi, hata ukifika, hija ya uzeeni ni hija ambayo ina uzito, ina mashaka. Hija ambayo utaifanya upate ladha ya kufanya ibada hiyo ni hija ambayo utaifanya ukiwa bado kijana, una nguvu zako. Katika mambo yanayowatoa machozi mahujaji kwa huzuni na masikitiko ni jinsi maadui wa Uislamu, maadui wa Waislamu wanavyoelezea vifo vilivyotokea katika hija ya mwaka huu. Ni kama vile kifo ni kitu cha ajabu sana. Ni kama vile duniani hakujawahi kufa watu kwa idadi kubwa kama walivyokufa mahujaji wa mwaka huu 1445. Hawa wamekufa wakiwa katika kheri, hawa wamekufa wakiwa katika ibada, na tunataraji Allah azza wa jalla atawafufua siku ya kiyama wakiwa wanaleta talbia, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Angalieni vyombo vya habari vya kimagharibi, hakuna walichozungumza kwenye ibada nzima ya hija zaidi ya vifo. Vifo vinapanda, vifo vinakithiri. Hawa ni wageni wa Allah, wamekufa mikononi mwa Allah. Lakini ni wangapi katika Waislamu duniani sio wanakufa, wanauliwa kwa mikono ya maadui na silaha za maadui, lakini hakuna kinachosemwa, hakuna kinachotajwa. Leo hawa wamekufa wakiwa katika miji mitakatifu, inaonekana kama vile watu wamekosea au serikali ya Saudia imefanya taksir, imefanya uzembe. Abadan, ni kifo cha kheri ambacho wenyewe tunaamini wamefurahia, lakini hata ndugu zao na jamaa zao wamefurahia. Na kwa nini mtu asifurahi kufariki katika miji ile mitakatifu, wakati Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, man istataa an yamuta bil madinati falyamut, yoyote atakayeweza kufa katika mji wa Madina afe. Maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, yoyote atakayeweza kufa katika mji wa Madina afe, fa inni ashfa'u liman mata biha, kwani mimi siku ya Kiyama nitamwombea shafaa aliyekufa katika mji wa Madina. Haina maana ufanye uzembe, ujitafutie kifo, lakini maana yake ukiweza kuishi na kubaki katika mji wa Madina mpaka kifo kikakudiriki huko, hakika hiyo ni kheri kwako. Ndio maana Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, kama dhakara al-Bukhari rahimahullah, katika dua alizokuwa anamuomba Allah azza wa jal, alikuwa anasema Allahumma inni as'aluka ash-shahadata fi sabilika wal mauta fi baladi rasulik. Ewe Allah, nakuomba nife shahidi katika njia yako na nakuomba unifishe katika mji wa mtume wako, mji wa Madina. Al-Imam an-Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala ameitaja hii hadithi kwenye kitabu chake Al-Adhkar chini ya mlango unaosema babu istihbabi du'ai al-insan an yakuna mautuhu bilbaladi sharif. Mlango unazungumza kupendeza mtu kuomba kifo chake afe katika mji mtukufu. Kwa hiyo hawa mahujaji waliopata fursa ya kufariki katika miji ile, hakika hii ni fursa, na hatuna neno la kuzungumza zaidi ya fursa. Aminini, nchi ya Saudi Arabia inafanya kila jitihada mahujaji wawe katika mazingira salama, wawe katika mazingira tulivu, wawe katika mazingira rafiki, pamoja na jua kali lililopo. Na huenda mwaka huu inasimuliwa kwamba ni miongoni mwa miaka ambayo jua lilikuwa kali mno. Pale jua linaposhuka sana wakati wa alfajiri, nyuzi joto 33. Huo ni wakati wa alfajiri saa 10 usiku. Lakini kuanzia 45, 48, 50, 51 ilikuwa ni hali ya kawaida mno. Hali ya jua ilikuwa kali, lakini pamoja na hivyo jitihada za wazi zinaonekana na zinafanyika kutengeneza mazingira salama ili mahujaji watekeleze ibada yao katika namna salama na rafiki. Ukipita njiani, AC zimemwagwa barabarani, Ndani ya majengo usiulize, ndani ya msikiti usiulize, ndani ya misikiti usiulize, ndani ya usafiri usiulize, ili watu wawe katika hali ya amani. Zaidi ya hapo, barabarani wanajeshi wametapakaa, wanawapulizia watu maji ya baridi vichwani kwa ajili ya kupoza lile joto. Ni juhudi ambayo haijawahi kufanyika na nchi yoyote duniani inayopata mkusanyiko mkubwa ambao haufiki mkusanyiko wa mahujaji, lakini maandalizi yanayofanywa kwa ajili ya mazingira rafiki, hakika hatuna cha kuwaombea zaidi ya kuwaombea kwa Allah Azza wa Jalla awalipe kila la kheri, awajaze kila la kheri, jitihada zao zinaonekana. Ndugu zangu katika imani, joto kali lililokuwepo mwaka huu, ambapo ni simulizi ya kila mmoja wetu, tunasikia joto lilikuwa kali, joto lilikuwa kali. Naam, joto lilikuwa kali, lakini hii iwe ni sababu ya kutafakari ukali wa joto litakalokuwepo siku ya Kiyama. Katika suratu Baraa, Allah Azza wa Jalla anatusimulia maneno ya wanafiki ambao walikuwa wanawashawishi Waislamu wasitoke kwenda katika vita vya Tabuk. Wanaambia huko jua ni kali sana, mtapata dhiki, mtapata tabu. Waqalu la tanfiru fil har. Allah akawaambia qul naru jahannama ashaddu harra law kanu yafqahun. Katazaneni tu kwamba msiende kwenye ibada kwa sababu joto kali, kwa sababu jua kali, lakini tambueni naru jahannama, moto wa jahannam, ashaddu harra, ukali wake ni mkubwa zaidi. Anasema alayhi salatu wassalam, naru bani adam juz'un min 70 juz'an min nari jahannam. Moto huu ambao wanadamu tunatumia, moto wala sio joto, moto ni mkali kuliko joto siku zote. Naru bani adam juz'un min 70 juz'an min nari jahannam, moto ambao unatumika hapa duniani ni sehemu moja kati ya sehemu 70 za moto wa jahannam. Masahaba akastaajabu wakasema, ya Rasulullah, in kanat lakafia, ewe mtume wa Allah, hata huo moto wa akhira ungekuwa ndo huu huu wa duniani unatosha kuwaadhibu wakosaji. Bwana Mtume akasema, innaha fuddilat alaiha bi 69 juz'a, haitoshi hili fungu moja, na siku ya Kiyama pataongezwa zaidi mafungu 69. Kwa hiyo joto kama lile kwa mahujaji ilikuwa ni kipindi cha kukumbuka siku ya Kiyama na adhabu ya moto wa Jahannam, ili wajitahidi kufanya kheri zaidi na zaidi. Lakini kwa sisi ambao tulipata hizo taarifa kwamba joto lilikuwa kali, nasi pia kwetu iwe ni ukumbusho na mazingatio kufikiria hali jinsi itakavyokuwa siku ya Kiyama. Jua liko mbali sana hapa duniani, lakini siku ya Kiyama jua litaletwa karibu ala qadri maili, kwa umbali wa maili moja, wastani wa kilomita 2. Sasa hivi jua liko mbali kilomita ngapi? Mbali sana, na inafika wakati tunalia joto kali. Siku ya Kiyama jua litasogezwa liwe umbali wa maili moja kwa maana ya masafa, au umbali wa maili moja kwa maana umbali usawa wa kile kijiti cha kupakia wanja. Ni karibu sana. Hali itakuwa ngumu, hali itakuwa nzito. Kwa hiyo inapotokea vipindi vya jua kali kama hivi, iwe ni sababu ya mazingatio na kukumbuka uzito wa siku ya Kiyama. Nitakuwa mchoyo wa shukrani juu ya mimbari hii ya Masjidul Qiblatain kama sitopeleka shukrani maalum kwa nchi ya Saudi Arabia, uongozi pamoja na wananchi. Hakika jitihada kubwa wanafanya, wanajitolea kiasi kikubwa, wanastahamili dhiki kubwa ili wageni wa Allah Azza wa Jalla waishi katika maisha ya amani. Nitawapa mfano mmoja ili iwe ni ushahidi juu ya jitihada kubwa zinazofanywa na nchi ile. Mmoja katika mahujaji tuliokuwa nao karibu tukiwa katika mji wa Madina, mahujaji wamekaa nje wanasubiri kuingia kwenye Ar-Rawdatu Sharifa, kile kipande katika vipande vya peponi. Mmoja katika watu wazima mwenye umri takriban miaka 85, jua lilikuwa ni kali, yule mzee mwili wake ukaanza kupoteza nguvu, akakaa chini, akahisi kama vile anazimia, akaanza kutapika. Yuko anasubiri kuingia Raudha, akatafutwa askari Na ndiye kimbilio, askari ndiyo kimbilio kule. Tuna mgonjwa, askari akaita ambulance, gari ya isaf. Kikaja kigari vile vinavyoingia msikitini, kikamchukua kikampeleka hospitali. Sasa madamu mzee alikuwa hajui Kiarabu, ikabidi niongozane naye, msindikizaji wa mgonjwa. Niliyoyashuhudia yani nifanya nitoe shukrani kwa kinywa kipana na kuona jinsi gani wenzetu wamejipanga kwa ajili ya kuwahudumia hujjaju Baitillahi alharam. Tukapelekwa kihospitali kidogo cha awali, lakini vipimo vilivyopo pale huwezi kuamini kwamba uko kwenye dispensary. Yule mzee alipokelewa na kufanyiwa vipimo vya haraka haraka na kutundikwa drip ndani ya muda mfupi. Tukafuata, tukashauriwa kwamba jamani, inabidi tumtoe hapa tumpeleke hospitali kubwa kidogo akapate huduma za ziada. Muulize mzee yuko tayari? Yaani kuhamishwa pia unaulizwa uko tayari? Nikamuuliza mzee uko tayari? Akasema niko tayari. Tunamaliza kuzungumza, ambulance iko nje. Tukatolewa, tukaingizwa kwenye gari, tukapelekwa hospitali inayofuata inaitwa Mustashfa al-Haram. Waliokwenda kuhiji labda wanaijua jinsi tulivyopokelewa pale na jinsi huduma zilivyokuwa zinaendelea. Kwanza naweza kusema madaktari niliowaona pale ni wengi kuliko wagonjwa. Yaani madaktari wanamng'ang'ania yule mgonjwa, wanamgawana. Huyu anapima hiki, huyu anapima kile, huyu anaangalia hiki, huyu anaangalia kile, mpaka wewe mwenyewe unafarijika, mashaallah. Kwa hiyo mzee akapata huduma nzuri ndani ya muda mfupi. Jioni saa 11 tunatoka pale, mzee yuko vizuri, salama salmini, alhamdulillah. Hizi ni jitihada za maksudi zinafanyika, ikiwa ni pamoja na kuangalia afya za wageni wa Allah azza wa jalla. Ayuha almuslimuna ibadallah, nimeyazungumza haya machozi ya furaha kwa hujaju Baitillahi alharam, ili kwako pia iwe ni hamasa. Kama hujatekeleza ibada hii, uweke azimio miaka inayofuata tena ya hivi karibuni, na wewe uingie katika wageni wa Allah azza wa jalla watakaokwenda kuzitumia fursa hizi, ili na wewe ukaone haya machozi ya furaha aliyowatoka wenzako, je, na wewe yatakutoka? Na naamini yatakutoka insha Allahu taala. Tunamwomba Allah azza wa jalla aipokee hija ya mahujaji waliokwenda kuhiji mwaka huu pamoja na miaka iliyotangulia. Allah ifanye haji yao kuwa ni hajjan mabrura, na dhambi zao kuwa ni dhamban maghfura, na sa'i yao kuwa ni sa'yan mashkura, na biashara yao iwe ni tijaratan lan tabur, ni tijara na ni biashara isiyokuwa na hasara. Ibadallah, sallu wa sallim ala rasulillahi Muhammad ibn Abdullah. فإن الله يأمركم بذلك حين يقول إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا واهد بنا، وأصلحنا وأصلح بنا، حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.